Serikali imefungua mazungumzo na wawekezaji wa ujenzi wa mradi wa bandari ya kisasa ya Bagamoyo mkoani Pwani, ikiwa ni utekelezaji wa agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, baada ya kupitia nyaraka za awali za mazungumzo na kubaini hakukuwa na mkataba wowote ulioingiwa baina ya serikali na wawekezaji wala masharti ya kutojengwa kwa bandari nyingine hapa nchini. Mwanahabari wetu Juma Kapalato ana taarifa zaidi.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu.
Rais Jakaya Kikwete ameweka jiwe la msingi katika ujenzi wa bandari ya kimataifa ya Bagamoyo mkoani Pwani, bandari itakayojengwa kwa ushirikiano kati ya kampuni ya China Merchant International Group kutoka mfuko wa uwekezaji wa serikali ya Oman. Bandari hiyo itakayojengwa eneo la Mbegani mjini Bagamoyo na inachochea ukuaji wa biashara za ndani na kimataifa pamoja na kuhudumia nchi za
Inawezekana jiwe la msingi kuwekwa bila kuwapo na mkataba? Tanzania hii, Tanzania.
China wale, kwa mujibu wa Mheshimiwa Spika, wanatushangaa, tunahangaika, tunang'ang'ana na standard gauge, tunaacha bandari ya Bagamoyo. Hii bandari ya Bagamoyo, kama mjumbe sasa na mchambuzi na mwanaharakati, Wachina wanaona ina mantiki sana, pengine inaweza kutuletea mapato kwa mujibu wa Mheshimiwa Spika ndani ya Bunge la Jamhuri. Hali ikoje kwenye hili? Ukweli ni nini? Wewe umeona nini? Na kwa sababu mmepita pita huko, hii kilichokwamisha ile ni nini?
Ogopa sana ndugu yangu, ukimkuta panya anasifia ukimkuta paka anasifia ustawi wa panya. Ogopa sana hiki. Toka lini paka kasifu ustawi wa panya? Na ukimwona panya anamtukana paka, mshenzi mkubwa wewe, unakula wenzako, anakutaka nani? Ujue shimo liko karibu. Sasa swali hili ni zuri. Wewe kijana umenifurahisha sana. Watanzania leo sasa ndio mnapata ukweli kutoka kwa Mkinga. Viongozi wetu wakiwemo wabunge, spika, hawaelewi swala la Bagamoyo, hawalielewi. Na badala yake wamekwenda kule wasilisho walilolipata la hawa watu halikuzidi nusu saa la ujenzi wa bandari ya Bagamoyo halikuzidi nusu saa. Sasa mbunge unalibeba hilo, hapo wanakuambia unajua sisi tukifa watu, unajua wanaofuatia hawatajua Bagamoyo iko wapi. Mao Zedong alikufa mwaka 75, je, waliobaki hawajui Tanzania iko upande gani? Sasa mimi nikwambie sasa, sikiliza sasa. Hai, sasa Watanzania wote mnaonisikiliza nchi nzima, hayo ndiyo maneno ya ukweli. Wajerumani hawakujenga bandari ya Bagamoyo, ingawa ndio palianzia kuwa makao makuu. Walidai chini pana mwamba na kwamba mchanga unaotiririka ni mwingi sana. Kwa hiyo itabidi kwamba kila wakati uwe unafanya nini? Unafanya dredging, yani uwe unaondoa mchanga. Unasikia? Kwa hiyo hawakujenga. Wamekuja hao wa China. Sasa niwaambie Watanzania sasa, Wachina pale hawana hata shilingi moja ya kuwekeza. Wachina pale hawana hata shilingi moja ya kuwekeza. Wenye hela ni kampuni ya kutoka Oman. Wale machina ni madalali tu, wenye fedha pale ni kampuni ya Oman. Sasa sikilizeni sasa. Wachina ndio wanachimba migodi ya shaba huko Zambia, wanachimba migodi ya shaba huko Angola, wanachimba migodi ya shaba huko DRC, wameshika na kampuni zote za umeme huko. Sikiliza sasa, kwetu waliingia na gia gani? Waliingia na gia kwamba wao watajenga viwanda 1000 pale Bagamoyo. Unasikia? Watajenga viwanda 1000 pale. Sasa yakaanza masharti, tunajenga sisi bandari, nyinyi shirika la bandari la Tanzania kazi yenu iwe kuondoa mchanga ule unaomwagika pale, siltation ile. Kazi hiyo ifanywe na TPA. Hii ya kwanza. La pili waliokuja nalo baya zaidi, Wakasema wakijenga bandari ya Bagamoyo, basi sisi maili 250 kwenda mashariki, maili 250 kwenda magharibi, tusifanye maendeleo ya bandari yoyote ile. Angalia masharti haya. Kwa maneno mengine, bandari ya Dar es Salaam tusiiendeleze, bandari ya Tanga tusiiendeleze, bandari ya Mwambani tusiiendeleze. Kwa hiyo tuiache bandari ya Bagamoyo. Hii maana yake nini? Kutaka kuua bandari za Dar es Salaam. Unanielewa? Haya, la tatu, masharti la tatu kwamba tusiwaingilie.
Masharti haya.
Yaani wao wakishajenga kila kitu miliki iwe wao, Wachina, hata wanachokisafirisha.
Wachina hao.
Sasa sisi tukasema ha? Yaani wewe unakamua ng'ombe wangu maziwa kama alivyosema rais, nisijue umekamua lita ngapi, itakuwa kuwaje? Halafu ya pili wakasema ni fedha zinazohusu malipo ya bandari kama wafedi wakusanye wao. Sheria ya nchi iliyounda mamlaka ya bandari mwaka 2004, bandari zote ni mali ya TPA, mali ya serikali. Hata wewe mtu binafsi ukijenga kibandari chako Rufiji tunakuachia, ni basi tu, sisi ndio tukupe license wewe. Kama vile viwanja vya ndege vyote ni mali ya TCCA, ndio wadhibiti. Sasa masharti haya.
Lakini kwa hatua hii, kwa alichokuwa nakichangia Mheshimiwa Lisale, na mimi niongeze sentensi mbili kwa dakika moja tu. Sielewi binafsi sielewi nini kimekwamisha mradi huu wa Bagamoyo. Labda waziri kama atapata muda anaweza akatufafanulia vizuri, yeye yuko kwenye nafasi nzuri zaidi ya kuelezea jambo hili. Lakini niliwahi kwenda China mwaka juzi kwa jambo jingine kabisa katika jiji la Shenzhen, nikiwa na baadhi ya ujumbe wa baadhi ya wabunge humu ndani, na kumbe bahati nzuri makao makuu ya wale China Merchants ambao walikuwa wajenge bandari ya, ambao ndio walikuwa wajenge bandari ya Bagamoyo yako Shenzhen pale. Kwa hiyo baada ya ziara yangu kwisha, mheshimiwa balozi wetu akasema ni vizuri tukawapitia hawa jamaa tukasikia kidogo wanachokisema. Wakatufanyia presentation kubwa nzuri sana. Ndio maana nasema sijui upande wa serikali kuna nini, lakini ukisikiliza ile presentation huwezi kuacha kuunga mkono ujenzi wa bandari ya Bagamoyo. Ni mradi mkubwa mno, na wale jirani zetu wanaotukabakaba pale juu pale, sitaki kuwataja majina, mnawaelewa, tutakuwa tumewabana vizuri. Kwa kifupi, Wachina walisema tunawashangaeni sana Watanzania, nyinyi rafiki zetu, ndugu zetu, sijui kwa nini napofika mambo mazuri makubwa kama haya mnavuta miguu, hamuamui, eh? Hamuamui. Na wakasema kwenye kampuni yao ile board wameshabadilika sana, ile turnover yao ni kubwa. Hasa waliobakia ambao ni watu wazima na wana soft touch na Tanzania katika ile bodi yao walikuwa ni wawili tu, na wenyewe walikuwa kama na miaka miwili hivi, nao wataondoka. Kinakuja kizazi ambacho hakijui hii maneno. Wakati nasema msipo take advantage ya sisi tunaoondoka sasa hivi mkafanya maamuzi, shauri yenu. Lakini mwisho akasema, nimwambie waziri, tunakushangaeni eti mnajenga reli ya kisasa SGR. Kwa maoni yao wao ni marafiki zetu, wanasema kama rafiki over lunch, wanasema ni kama kugeuza nini ile mkokoteni, si kuna ng'ombe na lile nani, wanasema mnachofanya mnaweka ule mkokoteni mbele alafu kwa sababu wanasema kwa sababu unaanza kujenga bandari ndio unajenga reli, ninyi mnaanza reli kabla ya bandari. Sema kwa hiyo tunakuangalieni marafiki zetu. Kwa kweli sijui kinachokwamisha, labda kuna vitu vilivyo, lakini si mradi wa kuacha jamani, chonde chonde. Na hao wafanya maamuzi wakae waamue. Yani it's a grand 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 project. Bandari kubwa ya kisasa hakuna Afrika Mashariki hapa, mpaka Msumbiji huko hakuna.
Viwanda kama alivyosema yule bwana, vingi ni mji wa viwanda, yani ni halafu karibu hela zote wanatoa wao. Kwa hiyo narudia tena, sijui kilichoko serikalini. Inawezekana kuna mambo ya msingi sana ya kuyatazama, lakini ni kitu ambacho ni vizuri tukakipa macho mawili, tukaacha mambo mengine yote. Mradi kama huu ni uchumi mkubwa, tukafungua uchumi mkubwa sana, tukambana jirani yetu yule anayetukabakaba kila wakati, yule jirani yule.